Watoto wetu.
Moving on, Kenyans have been urged to tone down rising political tensions and focus on national development. Speaking in Njiru area, Kasarani MP Ronald Karauri called on Kenyans to actively engage in upcoming public participation forums for the National Government Constituencies Development Fund, NGCDF. Karauri issued bursaries worth 35 million Kenya shillings to secondary school students and warned leaders against misusing funds meant for the underprivileged.
Ni chairman wa Vision Estate hapo kwa Kirima. Hapa Vision tuko na
Na mheshimiwa ameweza kufika na kupeana checks za basari za mwaka huu na.
Bunge wengine ni wakora, si ni ukweli? Inajulikana kuna wakora. Na wewe kukua mkora wa CDF ni wale wanasema wamejenga shule, ukienda pale unapata kiwanja, hakuna kitu imejengwa. Kuna wakora, lakini kama kazi ya CDF itafanyika, hakuna kazi inaonekananga kama ya CDF, si ni ukweli? Tunaweza sema turudishe hii pesa national government, tuseme hii pesa sasa irudi, tuone vile itasaidia watoto wetu kusoma. Hiyo itakuwa mara ya mwisho ya kuona hiyo pesa, si ni ukweli? Si ni ukweli? Ilisemekana primary school education ni bure, si ndio? Ukienda kuripoti mtoto anaambiwa anunue nini na nini, na kwa hivyo si bure, si ndio? So tukifanya mistake ya kusema CDF iondolewe, tutakuwa tumejiharibia. Hii public participation inaanza Monday. Mjitokeze tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio sauti itaunda hiyo sheria. Mkuje mseme CDF inasaidia na isitolewe, si ndio?